E bwana, kama kawaida, new chapter, masaa tofauti. Tuko maeneo ya Sinza hapa na right now niko na star wa Bongo Movie, lakini pia ni star wa Bongo Flava, Hemedy PhD. Inakuwaje bro?
Bwana poa sana, niambie mzee, kama dawa.
Kama kawa. E bwana, mtugie kwanza full name yako unaitwaje ile?
Bwana, mimi naitwa Hemedi Suleiman Tawakal aka Fernando Papi Carlito Ernesto Armando Ferreira Morientes de la Vida Hernandez Marcelo Cuchito Vuzito Pumbunyo Purñeto Papus aka Jesus Cousin. Yeah.
E bwana, ni majina ambayo jamaa na majina mengi sana. Yes, tuzungumzie kuhusu labda kazi zako sasa hivi. Ya, kuna ngoma mpya ambayo inakuja kwa upande wako?
Yes, actually zimebaki siku 8 tunaachia ngoma inaitwa Memories, bonge moja ngoma na video mbili, moja ni hiyo Memories na nyingine inaitwa Ni Wewe, nimeshirikiana na jamaa mmoja anaitwa Dedi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ngoma mbili zinakuja baada ya ukimya muda mrefu, na yote yalikuwa ni maandalizi ya kufanya kitu kizuri.
Yeah.
Isitoshe nilikuwa busy nikiandaa series kadhaa. Kwa nafanya series ya Sarafu inaruka DSTV, kwa nafanya series ya Uhuru ambayo inaruka Azam 2 sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni maandalizi ya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo nikaamua kujigawa kwanza nifanye upande wa filamu, na sasa hivi nafikiri time ya music imefika na mawe juu ya mawe yanakuja mzee.
Yeah. Yeah, mmekuwa busy sana kwenye series, mbona kwenye masuala ya filamu sio sana yani siku hizi?
Unajua soko ndio ambalo linasababisha haya yote. Soko linapotusukuma sisi kwenda ndo tunakwenda, as long as tunatengeneza kitu kizuri.
Yeah.
Bado hatujakata tamaa kwenye filamu, naamini zitakuwepo na zitakuja nzuri.
Yeah.
Ni challenge kama challenge nyingine.
Yeah.
Tunachohitaji ni kujipanga kufanya kitu kizuri na serikali tupe support ya karibu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi series zimeonekana ndo kama zinalipa, ndio maana tunafanya, lakini bado tunapigana na filamu kwa sababu filamu ndio kielelezo kizuri zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na tutakipigania mpaka mwisho kwa sababu tulishakianza tukafika somewhere. Kwa nini tuishie kati? Kwa hiyo mipango ya kukiendeleza bado ipo, ni sisi ambao tu tutaamua kukichukulia serious na kuamua kukipeleka kwenye step nyingine.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku niseme yote ipo kwenye mikono yetu.
Okay.
Yeah.
Kuna wakati kupitia ukurasa wako wa Instagram uliposti picha ya mrembo fulani hivi ana kalio kubwa sana, ukasema kama demu wako ana kalio kubwa huyo ni sawa na kaka yako.
Yeah.
Unazungumziaje kwanza ile na ulifikiria nini kupost kitu kama kile?
Unajua sometimes we say things for fun, eh?
Tunashukuru sana, nashukuru sana kwa matengenezo ambayo
Yeah.
Sometimes tunataniana, sometimes unajaribu kuona reaction za watu wanawaza nini.
tunaendelea na tunaendelea vizuri sana, sisi tunafurahi. Lakini kwa muda huu ningependa wageni wetu waende wakaendelea kwenye siti zao, na mambo mengine
Yeah.
Kwa hiyo ni jokes tu, lakini haimaanishi chochote kibaya.
kama ni interview na vitu vingine vitaendelea baadaye tena, tutakuwa na muda mwingine tena wa kufanya hivi vitu.
Mwisho wa siku sentence yangu inasema kama demu wako hana tako, huyo ni sawa na brother yako.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tungependa twende tukakae kwenye siti zetu ili tufungue hafla yetu fupi, I mean shughuli yetu fupi kwa maombi.
Je, niambie demu gani ambaye hana tako dunia hii? Kila mtu ana tako. Kilichofanya yamezidiana ukubwa.
Kwa hiyo ningeomba sana watu wa media
Kwa hiyo sikukosea.
Labda nikuulize, wewe unapenda demu wako awe vipi, na kalio kubwa au la kawaida?
na wasogee kwenye sehemu zao ili shughuli yetu iweze kufunguliwa rasmi kwa maombi.
Of course mzigo ndo kila kitu. Sikwambie mtu kama hana tako, huyo bro mzee.
Karibuni sana jamani, karibuni sana, naomba muende kakae katika siti zenu.
Bwana, cha mwisho, unahisi ni kwa nini, kwa sababu ni msanii wa Bongo Flava lakini
Waandishi wa habari,
Yeah.
pia unafanya filamu, kwa nini kumekuwa ndoa zimekuwa chache sana kwenye tasnia, yani sio Bongo Movie wala sio filamu?
tafadhali naomba tutamaliza mambo haya baadaye tena, tutakuwa na muda mkubwa.
Nafikiri utayari, kitu kizuri kinataka utayari. Kwa hiyo kama watu wako tayari, huwezi lazimisha mtu. Hata mimi mwenyewe nimepanga naoa nikiwa na miaka 45, ila nina mpenzi wangu ambaye nampenda na mimi ndo nitafika naye. Kwa hiyo kaamua kunichagua, kaamua kuvumilia. 45 years old man, I'm gonna get married. Yeah.
Cha mwisho kwa fans wako right now kupitia SNS.
Nawapenda sana watoto wa kike wote, wana mashabiki wazee wanaosupport kazi.
Yeah.
Kwa hiyo waendelee kutusupport na kutufanya sisi tuendelee kufanya vitu vizuri, kwa sababu bila wao we are nothing. I love you and peace. Papi Nation all the way. Hemedy PhD, I'm signing out. Peace.
Shukran sana. Yeah, mtazamaji wa SNS, kikubwa ni kubaki na sisi. Niite Esco.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.